Leo hii na muda huu tukakutana hapa. Lengo kuu la kukutana hapa, tumekuja kwa niaba ya mbunge wa jimbo la Nungwi, madiwani kwa ujumla wao. Kinachoonekana kwamba watu wa Mvuleni tuna shughuli yetu ya maulidi. Kwa hiyo mlituletea maombi kupitia ofisi ya mbunge na madiwani. Sasa leo rasmi tumepewa huu mzigo na mheshimiwa mbunge tuulete kwenu. Kwa hiyo lengo kuu ni kuja kukabidhiana mzigo huu. Kama nilivyozungumza, mimi ninayezungumza hapa ni katibu wa mbunge na mwenzangu hapa ni mjumbe wa kamati ya mbunge na huyu huku naye pia ni mjumbe wa kamati ya mbunge. Sasa tunajua mahitaji ni mengi ya shughuli yetu, lakini na sisi ofisi yetu ina mambo mengi. Kwa hiyo hiki kidogo tulichokipata tulichokileta kwa niaba ya wenzetu, tunachokuombeni mkipokee, pokee kwa masikitiko, mkipokee kwa moyo mmoja, mjue tu kwamba mambo tuna mengi. Kwa hiyo tumeza hizi ni kilo 180. Kwa hiyo tunaombeni sana mkipokee, lakini pia tuwaombeni kwamba wenzetu hawa muombe dua katika shughuli hii ili waweze kwenda katika mustakabali mwema na wafanikiwe, kwa sababu watakapofanikiwa wao basi na sisi tutafanikiwa. Mimi baada ya kusema hayo machache nimkaribishe mwenzangu.
Bismillahirrahmanirrahim. Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu aliyetuwezesha kukutana hapa hali ya kuwa tuna uzima huo huo wa kusepea sepea, lakini tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha hapa hali ya kuwa tuko wazima. Lakini pia tumtakie Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam rehema za ziada, ambaye kwa kupitia kwake ndio tuliopata maelezo au maagizo ya kufuata yale mema na kuyaacha mabaya. Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu atuwafikishie yaliyo mema na tuyaache mabaya. Hayo mema yatusababishe kutuingiza sisi katika pepo zake tukufu kwa uwezo wake wakati wa kufa kwetu. Baada ya kusema hayo, pia tunamshukuru au tunakushukuruni uongozi wa mbunge na mbunge kwa pamoja kwa kutuletea huu msaada kwa kukamilisha hili zoezi letu na kulipokea na kutoa shukurani. Lakini pia tunatoa shukurani zetu za dhati kupitia kwa huyu kiongozi wetu mbunge, ambaye kwa kiasi fulani hatuachi kutoa shukurani zetu za dhati, kwa sababu katika huu uongozi wake wa hivi sasa, wallahi hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu kwa suala hili la dhikri yetu, kwanza hii ni mara yake ya pili kesha tuwahi kutuletea. Kama mwaka jana tulimwambia kidogo haraka haraka, lakini hata hivyo msaada wake tuliona alhamdulillah. Na mara hii ndio tushaona hapa kwa wote, kwa sababu mwaka jana alikuja kilani nani kidogo kwamba haraka haraka hautukuwepo watu wengi, lakini bila shaka miongoni mwao tulikuwepo. Tunashukuru Mwenyezi Mungu. Lakini pia kwa kupitia huyu mbunge, si hili tu, kwa wenzangu tuliokuwepo hapa, kwa kupitia kwake yeye tupate taarifa kwamba kuna kipindi niliwahi kumuita hapa kuja kumuelezea kadhia hii inayohusiana na maji, akatuahidi kwamba atatusaidia kuhusu mashine, na alhamdulillah, pamoja na kuwa hayo majukumu ndo mengi, mizunguko ndo mengi, lakini na sisi hatuachi kumkumbusha. Hata juzi jamani, hii mashine tunaotumia Kibondeni tulikopa kopa, lakini pamoja na kukopa kopa yetu tushalipa lipa hivyo kimashaka mashaka, lakini hata hivyo kutokana na ile ahadi yake ambayo katuahidi kwamba hii hali ataitekeleza yeye, tupate taarifa kwamba juzi kaenda kutupa pesa za mashine na tushapata tafuta mashine nyingine mpya ambayo inakaa kama spare, ikiharibika ile kule tutatumia hiyo inshallah. Kwa hiyo tuoneni kwamba huyu mzee alhamdulillah, na Mwenyezi Mungu ampe taufiki na muongoze katika hizi harakati zake, na sisi atujazie kheri ya dunia na akhera.
Kuwa kwanza kupata video zetu kwa kubonyeza alama subscribe, ikifuatiwa na alama kengele ili uwe kwanza kupata video zetu, bila kusahau kulike, kushare na kucomment.